Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nakushukuru sana kwa kuendelea kuwa na sisi, lakini tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katuwezesha kuendelea na somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni rehma kwetu, ikiwa sisi tunataka kupata ucha Mungu ni kwa sababu ya hii somo. Kwa tufungeni tupate ucha Mungu, lakini wakati huo huo tufunge tuweze kupata kutengeneza afya zetu za kila siku. Kwa hiyo nakukaribisheni kuendelea kusikiliza na kufuatilia. Kama ambavyo nimezungumza jana katika iftar, tutaanza kufuturu kwa tende na faida zake ndizo ambazo nimezungumzia siku ya jana. Lakini kama mtu hauna tende, unashauriwa ufuturu kwa maji. Na ni muhimu sana kunywa maji kwa sababu wakati mtu unapokuwa umefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza kuna uwezekano mkubwa sana ukawa unapoteza maji mengi sana mchana mzima huu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na unapokuwa umepoteza maji, unapata kitu kinachoitwa dehydration. Dehydration, moja ya madhara yake unaweza kuyapata, dehydration inasababisha mwili wako kulegea. Utalegea, utakosa nguvu katika mwili wako. Dehydration inasababisha mtu kuanza kusikia kichwa kumuuma. Dehydration inasababisha mtu hata mental consciousness inapungua, yani ile hali ya akili yako kufanya kazi vizuri pia inapungua kwa sababu tu ya dehydration. Kwa hiyo unapokuwa umefungua, baada ya kuwa umekula tende au huna tende, basi unashauriwa pia kutumia maji. Unapotumia maji inasaidia sana kukurudishia nguvu zako kwa haraka sana na kuweza kufanya mambo yako mengine. Na ni mifano ambayo iko dhahir. Sisi sote ni wafungaji. Mtu ambaye anapokuwa amefunga akatumia maji yake vizuri, maana yake ni kwamba anapata nguvu ambazo mwisho wa siku zinampelekea huyu mtu hata kwenda kufanya ibada zake vizuri. Kwa hiyo ukikosa tende, tumia maji. Lakini kama maji umekosa na nyumbani kwako ni katika maeneo ambayo unaweza kupata maziwa, kunywa maziwa, kwa sababu maziwa ni chakula ambacho ni kizuri sana katika kufuturu, kwa sababu maziwa ndio mlo ambao umekamilika. Maziwa ni chakula kimoja lakini ambacho ni mlo uliokamilika. Ndani ya maziwa kuna carbohydrates, ndani ya maziwa kuna protein, ndani ya maziwa kuna fats, ndani ya maziwa kuna minerals, ndani ya maziwa kuna vitamins. Kwa hiyo unapokuwa umekunywa maziwa, unakuwa umekula chakula ambacho kimekamilika. Na unapokuwa umekula tayari maziwa, utapata nguvu kwa haraka sana, kwa sababu pia ndani ya maziwa kuna maji. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana watu kuvifahamu. Usikimbilie wakati wa kuftari, wakati wa iftari, yani nazungumzia iftari, sizungumzii chakula mimi, nazungumzia iftari. Umefuturu, usije ukafuturu kwa kunywa soda. Haina faida yote ile katika maisha yako. Unafuturu kwa kukimbilia kwenda kunywa juice. Haina faida kubwa. Utapata faida kidogo katika juice, lakini haina faida kubwa sana. Lakini kitu ambacho kitakachokuja kukusaidia katika kufuturu kwako ni kunywa maji au kula tende au kunywa maziwa. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinaweza kukusaidia sana unapokuwa umefuturu mwanzoni kabisa katika iftari yako. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana sisi kama Waislamu kuvifahamu ili tuweze kupata afya. Na huo ndio mtiririko ambao unatakiwa nikupe kuanzia hivi sasa, namna gani tunaenda kutengeneza afya zetu kuanzia siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikuombeni na nikualikeni tuendelee kuwa na pamoja katika vipindi vyetu hivi, tuweze kujua namna gani ambavyo tunaweza tukapata afya kwa kufunga kwetu. Kwa hiyo iftar ni tende, maji au maziwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana